Dullah Mbabe amtaka tena Katompa aliyemtoa kamasi PTA. Maumivu ya ngumi za kamasi yamekwisha. Hivi ndivyo ninavyojiuliza baada ya bondia ngumi za kulipwa nchini Abdalla Pazi alimaarufu Dullah Mbabe kuwaambia waandishi wa habari kuwa pambano lake linalofuata litakuwa dhidi ya Tshimanga Katompa, raia Dara Kongo. Dullah Mbabe ametoa kauli ikiwa ni siku chache tangu amchape kwa KO ya raundi ya kwanza bondia Limbani Lano kutoka Malawi katika pambano ambalo limepigwa weekend iliyopita mkoani Morogoro. Ikumbukwe Katompa ndiye bondia aliyepoteza utawala wa Dullah Mbabe nchini kutokana na kumshushia kipigo kizito kilichopelekea kutokwa na kamasi wakati akipokea ngumi za kichapo hicho katika pambano lililofanyika kwenye ukumbi wa PTA mwaka 2021 kabla ya kubakia Morogoro kwa kutoa kichapo cha heshima kwa bondia Malawi. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Dullah Mbabe ameandika kuwa, na nukuu maneno yake, "Ndugu waandishi wa habari, kituo kinachofuata ni Katompa." Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Katompa ambaye kwa sasa ni hakimu nchini Kongo baada ya kuteuliwa.